Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, nukta kwa kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na DULLA Makabila. DULLA Makabila na mke wake. Unaambiwa lile penzi ambalo watu wengi walishadadia na kusema kwamba kimeumana, yani DULLA Makabila na mwanamke wake tayari wameachana. Lakini sasa taarifa ambayo iliyopo kwa sasa na ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, unaambiwa wawili hawa tayari wamerudiana. Unajua ndoa ni kitu kikubwa sana. Ndoa ni kitu kingine kabisa. Kuna washauri wanakuwepo wengi kwelikweli. Kuna ndugu wa karibu, kuna ndugu upande wa mwanamke, ndugu upande wa mwanaume. Huwa wanajitokeza kutaka kurudisha hili penzi kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kuona watu fulani wameoana halafu waje tu waachane, kila mmoja apite hivi bila kutokea washauri kuwaweza kuwashauri wafanye hivi, waache hiki na zile. Kwa hiyo manake DULLA Makabila pamoja na mwanamke wake wameshauriwa, wameamua kurudiana tena kwa mara nyingine, licha kuwa mambo yalikuwa yameshaenda ndivyo sivyo, na wambea wa Instagram walikuwa wameshaleta taarifa kwamba hawa watu wameachana kabisa. Sasa Juma Lokole bana ameweza kuposti picha ambayo ikimuonyesha yupo DULLA Makabila pamoja na yule mwanamke wake ambaye kilikuwa kimeumana siku mbili tatu hivi, karibia wiki nzima na sehemu. Sasa watu hawa walikuwa kila mmoja ana maisha yake, lakini washauri wameingilia kati, na unaambiwa penzi limerudi kama vile hawajawahi kuachana. Mambo ni mengi kweli kweli na muda ni mchache. Juma Lokole amekuja kuposti page yake ya Instagram na kusema kwamba wamerudiana sawa, na wapa tena miezi miwili wanaachana tena, sina haraka na hili penzi mimi. Wamerudiana sawa, lakini ninachoambia tu mimi ninawapa miezi miwili tu watakuwa tayari wameshaachana tena. Kina Juma Lokole ni watu ambao mara nyingi wao ni kuombea tu wenzao waharibikiwe na sio kuombea mambo yawe mazuri. Kwa hiyo wanasema kwamba jamani, ndoa siku hizi ni ngumu kweli kweli. Yani sometimes unatamani kuingia kwenye ndoa, lakini ukiingia tu mambo yanaenda ndivyo sivyo. Kwa sababu kwamba kiukweli kama Diva the Boss aliweza kurudiana na yule mwanaume wake na maneno kama yale ambayo aliweza kuandika, basi hata mimi nikiachana na mwanamke wangu nitarudiana naye tu, kwa sababu sitakuwa na mambo mengi kama alivyofanya DULLA Makabila. Wasema Dulla kampa mganga wake sabufa na cherehani mbili, ndio maana mwanamke amejirudisha mwenyewe. Huku Diva na mganga wake wamerudiana. Leo Dulla naye sasa naona thamani za ex zinazidi kupungua. Wasikama uzazi hivi wasema kwamba hivi wakiachana wao, wewe unapata faida gani? Kwa mfano Juma Lokole, huu si ni uchawi kabisa Juma, kuombea wenzio mabaya tena. Hii sasa ndio maana halisi ya husda. Sasa wewe unataka wenzako wasidumu kwa lengo gani kwanza? Wakidumu au wasipodumu wewe unafaidika nini Juma Lokole? Mwache hizo basi, ombe wenzako mema tu, acha roho mbaya. Wasema watu wanaolala bila nguo pamoja, ugomvi wao si wa kuingilia, maana muda wowote mambo yanakaa sawa kabisa. Sasa simlisema akatoa taraka tatu jamani, na kama akampa taraka tatu haruhusiwi kumrudia mpaka aolewe na mtu mwingine, kisha aachike tena ndio amrudie. Ndio hivyo dini yetu inasema. Sasa nyie sijui mnasema kwamba amemrudia kwa vigezo gani na dini ipi ambayo inaruhusu watu wafanye namna hiyo? Hawa nimefurahia sana kiukweli kurudiana kwao. Watu wanaolala bila nguo ugomvi wao si wa kuingilia hata siku moja. Kikweli unaweza ukaibika ukiingilia watu ambao wanalala bila nguo ukataka na wewe uweze kuingilia ndoa yao. Talaka tatu hamna ndoa hapo, wanazini tu hao, inabidi mke aolewe aachike ndio amuoe tena. Wasema kwamba dawa zimeisha, nitaenda na tarumbeta kuchukua mke wa taifa. Juma Lokole tulia. Wasema kwamba nimempenda kwa kweli mimi, kama amerudiana basi nimefurahia sana. Wasema Juma, ukifika mbinguni utaniambia umefikaje. Wasema kwamba Juma Lokole una roho mbaya kweli kweli, ila Uislamu nao bana. Kwa hiyo zile talaka tatu zimechanwa au namna gani vipi imekuwa? Yaani nilikuwa naombea kimya kimya warudiane, wallahi nimefurahia sana, na Mungu awalinde na husda za walimwengu.
Na wanume na peni kodi hii hapa sasa, msiwapige wake zenu, ila kama unataka mwanamke wa kudumu, siku moja mtembezee kichapo kisicho na madhara makubwa, yaani mzibue hata nyundo kwenye komwe, avimbe komwe, alafu mpeleke hospitali mtibu, alafu muombe msamaha. Akirudi kwako huyo ni wa kwako milele, usimpige tena. Wasema Juma, acha uchawi, yani wewe una roho mbaya, wakiachana wewe si unafaidika nini? Kwa mfano hivi dada, huoni posti za Lokole? Ami, okay. Wasema mbona samani za ex siku hizi zinataka kuwa za kijinga kweli kweli. Ma ex wanarudi kwa mabwana zao kama kawaida. Dulla kaenda kumloga huyo dem, mimi nimekutana naye wiki iliyopita kwa mganga. Itakuwa alienda kwa mganga kwenda kumroga. Wasema sasa talaka tatu itakuwaje kidini mpaka moja aoe aachike ndo waoane tena, au wameamua tu kuzini? Asila asara jamani, toweni talaka moja kama bado mnapendana. One day mnaweza mkaja kurudiana tena, sio nakula toa talaka tatu kujimaliza kabisa. Kuna vitu vingine kama watoto wa Kiislamu havikupendezi kabisa kushabikia. Sasa wakiachana, wewe Juma Lokole unapata nini? Yaani Dulla wabaya wake ni nyinyi tu kina Juma Lokole, mnajifanya marafiki zake, lakini kumbe hapana. Sasa hivi adabu itawaka, habari za kupostiana itapungua. Kwani si walipeana talaka tatu jamani? Mwacheni basi. Talaka tatu wanarudiana vipi nyie? Nimeacha kumpiga shehe mwenye, nimeacha kumuuliza shehe mwenye elimu ya dini. Nataka nijue Juma Lokole unamaanisha nini kusema wamerudiana, alafu sisi tunafahamu kabisa bila talaka tatu, ukishampa mtu talaka tatu hadi aolewe tena, alafu akishaachika ndo wewe umchukue. Sasa nyie mnaposema hivyo wamerudiana kiaje? Kwa mfano, kwa misingi ipi? Kwanza hapo ndo mnanichanganya kabisa, sielewi na nini dhamira ya hawa watu kama kweli wamerudiana. Kwa hiyo watu wanajiuliza ni kwa nini mnasema wamerudiana alafu watu hawa tunafahamu kabisa wameachana tena kwa talaka tatu. Kama ni kwa talaka tatu wanarudianaje tena kwa mfano? Wanarudianaje kwa mfano? Hicho ndio kitu kinachanganya watu na kusema kwamba Juma Lokole basi hapo na kitu ambacho hamuelewi. Hawa watu waliwazuga tu, huenda si ukweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, naomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo ja akibless kwa info na updates za kutosha zaidi. Usahau kwa like na comments kuendelea kuenjoy info zetu.